Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Juma Mkomi, amewataka watumishi wa umma nchini kutimiza wajibu wao wa kuwahudumia wananchi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wiki ya huduma kwa mteja duniani huanza tarehe 6 na kilele chake tarehe 10 mwezi Oktoba kila mwaka. Kupitia maadhimisho haya, taasisi za umma nchini zimekuwa zinashiriki maadhimisho kwa kutoa huduma na kueleza huduma zao kwa wateja wanaowahudumia. Kwa mwaka huu, maadhimisho haya yamebeba kauli mbiu isemayo dhamira inayowezekana. Ndugu wanahabari, kauli mbiu hii katika utumishi wa umma ina maana kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inayo dhamira ya dhati kutoa huduma bora kwa wananchi kwa vitendo. Dhamira hii inapaswa kutekelezwa na watumishi wa umma kwa kuwa serikali ina rasilimali, mipango na sera sahihi zinazomlenga mwananchi ambaye kimsingi ndio mteja wa kwanza ndani ya utumishi wa umma. Katika maadhimisho ya wiki hii, ninapenda kuwakumbusha watumishi wa umma kuhusu wajibu wao mkubwa katika kuwahudumia wananchi kama ulivyoelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 1977 ibara ya 6 inasema kuwa serikali ni mtu anayetekeleza madaraka au mamlaka yoyote kwa niaba ya serikali. Aidha, ibara ya 35(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafafanua kuwa shughuli zote za utendaji za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Ndugu wanahabari, kwa mantiki hiyo, ninawaelekeza watumishi wote wa umma katika wiki hii ya huduma kwa mteja kuzingatia wajibu na mamlaka waliopewa kwa mujibu wa katiba, kuhakikisha wanatekeleza jukumu la utoaji huduma bora kwa umma kwa misingi ya uadilifu ili kufikia lengo kuu la serikali kwa mujibu wa ibara ya 8(1) b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo ni kuleta ustawi kwa wananchi. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwakumbusha watumishi wote wa umma kuwa ustawi wa wananchi utapatikana kupitia utoaji wao wa huduma bora unaozingatia maadili ya utendaji na maadili ya taaluma zao. Hivyo wanapotoa huduma kwa wananchi ni vema wazingatie kuwa nadhifu, waaminifu, wakarimu na wenye heshima, wanaojali utu, wenye kuepuka vitendo vya rushwa na wenye kujali watu wanaowahudumia. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kama ofisi simamizi katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa mteja, tumeendelea kuzingatia misingi ya maadili ya ofisi yetu ambayo ni uzalendo, uadilifu, ubora na utendaji na mteja kwanza, kama sehemu ya kusimamia dira ya ofisi inayotutaka kuwa na utumishi wa umma wenye ufanisi na uwajibikaji katika kufikia ustawi kwa taifa. Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kuzielekeza taasisi za umma kutumia wiki hii ya huduma kwa mteja kujitafakari, kujifunza na kujipima kupitia mrejesho uliotolewa na unaoendelea kutolewa na wateja wao ili kuboresha tabia, mienendo na taratibu za utoaji wa huduma kwa wateja kwa maslahi ya taifa. Ndugu wanahabari, mwisho lakini si kwa umuhimu, niombe watumishi wa umma wote mambo makuu mawili. Kwanza, kuitumia wiki hii kama chachu ya mabadiliko ya kiutendaji na kujenga taswira chanya kwa wananchi, kwa kuwa utoaji wao wa huduma bora kwa kuzingatia misingi ya maadili utachangia kupunguza malalamiko na kuleta tija, kuleta ustawi na kuendeleza kujenga imani ya wananchi kwa serikali yao. Pili, niombe watumishi wa umma, tupo ndani ya mwezi ambao tunatarajia kuwa na uchaguzi mkuu wa serikali, ambapo viongozi wa ngazi za udiwani, ubunge na urais watachaguliwa Kupitia uchaguzi huu tunaoelekea. Hivyo watumishi wote wa umma watumie haki yao ya kikatiba, wajitokeze siku ya uchaguzi tarehe 29 Oktoba na kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka katika nafasi hizo kwa maslahi ya taifa letu. Ruhusa ya kwenda kupiga kura nje ya kituo chake cha kazi kwa sababu fursa ya kujiandikisha ilitolewa. Lakini kwa vyovyote vile wapo watumishi ambao wamehamishiwa Dodoma baada ya mazoezi ya kuboresha taarifa zetu kwenye madaftari yale zimetoka. Tutawaruhusu wale ambao wana changamoto hiyo. Lakini utaratibu wa tume upo kwamba kama unakosa kupiga kura, kama utakosa kuwepo kwenye kituo chako cha kupiga kura, tume ya uchaguzi wanaruhusu kupiga kura ile ya rais. Utakosa ya mbunge na ya diwani, lakini ya rais inaruhusiwa. Kwa hiyo kwa wale ambao watashindwa kwenda kupiga kura katika vituo vyao vile walivyojiandikisha kwa sababu mbalimbali, inawezekana mtumishi wa umma amekwenda safari ya kikazi kamkuta tarehe ya uchaguzi huko huko, au mtumishi wa umma amehamishiwa Dodoma wakati tayari maboresho yalishafanyika, anaweza akatumia option hizo zote mbili, aidha ya kupiga kura ile ya rais pale ambapo hakujiandikisha, au kurudi kwenye kituo chake cha alichojiandikisha kwenda kupiga kura. Ruhusa hiyo itatolewa.